Siku ya 37. Karibuni tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristo aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tulijifunze, sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi sana kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati ya ushuhuda. Karibuni tulitafakari hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, tukiwa tayari kuufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, akiwemo Yohane Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa nyakati zetu aliyetangazwa rasmi. Ndugu msikilizaji, mada yetu leo inahusu swala la maonyesho mbalimbali ya hadhara katika historia yake. Tufungue mazungumzo yetu tukinukuu maneno ya Papa Yohane Paulo wa Pili. Na nukuu, nilipokuja Torino mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka 1978 kama muujaji, nilikuwa na shauku kubwa kuiheshimu sanda takatifu, masalia yale maarufu yanayohusishwa na fumbo la ukombozi wetu. Bila shaka nisingeweza kuhisi kwamba ningeweza kurudi hapa hata kabla haijapita miaka miwili nikiwa na wadhifa mpya na katika mazingira tofauti. Mwisho wa nukuu. Papa Yohane Paulo wa Pili aliyesema hayo mwaka 1981, miaka michache tu baada ya kukabidhiwa uongozi wa kanisa zima. Mara hii aliweza kuiona sanda katika utulivu faragani, tofauti na maonyesho ya hadhara aliyohudhuria mwaka 1978. Hija yake hiyo inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na shauku ya kuitafakari sanda. Lakini hija hiyo inaweza kutafsiriwa kama alama nyingine kwamba wapo watu wengi sana wenye shauku ya kuona na kuweza kuitafakari sanda katika utulivu na ukimya. Ni kama barabara zote zilielekezwa Torino pale ilipotangazwa kwamba itafanyika maonyesho ya hadhara ya sanda mwaka 1978. Watu karibia milioni 3.5 walienda kujionea kwa macho yao kuanzia tarehe 26 mwezi Agosto hadi tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 1978. Kabla ya maonyesho ya hadhara ya mwaka huo 1978, katika karne ya 20, sanda ilikuwa imewahi kuonyeshwa hadharani mara mbili. Kwanza ilionyeshwa mwaka 1931 kama kumbukumbu ya ndoa ya mfalme mtarajiwa Umberto wa Piedmont wa ukoo wa Savoia na Maria Jose binti mfalme wa Belgium, ambapo Kardinali Fossati ndiye aliyeshuhudia ndoa hiyo. Walihudhuria karibia watu milioni 2. Katika kipindi hicho, Giuseppe Enrie, aliweza kuchukua picha nzuri sana za sanda zenye ubora unaoweza kupambana na ubora wa picha zozote zile zilizowahi kuchukuliwa mpaka siku za karibuni. Mara ya pili, sanda ilionyeshwa hadharani mwaka 1933 kwa ombi la Papa Pio wa 11 kama sehemu ya adhimisho la mwaka mtakatifu. Padre kijana Msalesiano Peter Rinaldi alihudumu kama mkalimani kwa wahujaji, maana alikuwa na uwezo wa lugha ya Kifaransa, Kiingereza na Kiitaliano. Ndiye huyu padre aliyekuwa chimbuko la ushawishi wa kuundwa umoja wa wanasayansi wa kuitafiti sanda ya Torino chini ya mwavuli wa STURP miaka ya 1970. Hivyo maonyesho ya hadhara ya mwaka 1978 yalikuwa ni maonyesho ya tatu katika karne ya 20. Ratiba ya maonyesho ilipangwa mapema. Maonyesho yalifunguliwa kwa ibada takatifu ya misa hiyo tarehe 26 mwezi Agosto mwaka 1978. Ilikuwa wakati wa misa hiyo inaendelea alipotangazwa Kardinali Luciano wa Venice kuwa mrithi wa Papa Paulo wa sita kama papa. Sanda yenyewe ilikuwa imetayarishiwa fremu imara ya kushikilia na mwanga uliopimwa kiutaalamu uliangaza. Watazamaji katika vikundi vidogo vidogo vya watu kama 200 waliruhusiwa kuingia kanisani ilipokuwa imetundikwa sanda. Kiongozi aliwaelekeza na kuwasaidia watazame wapi ili waweze kuona nini. Halafu watazamaji waliruhusiwa muda mfupi wa ukimya kwa ajili ya sala fupi. Miongoni mwa wahujaji waliokuwepo alikuwemo Kardinali Karol Wojtyla wa Krakow, Poland. Alifanya hija yake tarehe 1 mwezi Septemba mwaka huo 1978. Ndiye kardinali aliyekuwa achaguliwe papa na kuchukua jina la Yohane Paulo wa Pili baada ya kifo cha ghafla cha Papa Yohane Paulo wa Kwanza. Mwishoni kabisa mwa kipindi cha watu kushuhudia na kusali mbele ya sanda, ndipo wanasayansi wasiopungua 40 wa STURP, The Shroud of Turin Research Project, walipopewa nafasi ya kufanya uchunguzi wao na kuchukua vipimo vyote vilivyokuwa vinawezekana. Walifanya kazi hiyo kwa zamu masaa 120 bila kukatisha. Kazi yao imesaidia kuweka wazi mambo mengi kuhusu fumbo la sanda, lakini jibu la swali msingi walilokwenda kutafiti lilibaki pale pale. Swali hilo ni je, picha ya sanda imetengenezwaje? Lakini kama sayansi kwa niaba yetu sisi sote ingelielekeza swali hilo kwa sanda yenyewe ikisema, E sanda, hebu tupe siri. Je, picha tunayoiona hapa juu yako imetengenezwaje? Binafsi sijui sanda ingetoa jibu la namna gani. Hata hivyo, wakati sayansi inatafiti jinsi gani sanda ilivyotengenezwa, yaani picha iliyo juu ya sanda imetengenezwa namna gani, sanda inamwalika mtazamaji asisahau kuelekeza akili yake pia kwenye jambo lililo la msingi zaidi, yaani kwa nini picha ya sanda imetengenezwa? Kwa upande wa ujaji waliofika kuona sanda, ningeweza kusema kwamba walio wengi hawakufika kujua picha imetengenezwaje, bali kufahamu maana yake. Mtu angeweza kuwaona watu hao kama ndio walengwa wa kwanza wa sanda. Ni watafiti wa maana ya zawadi iliyowekwa kwa ajili yao. Ni kwa sababu zawadi haitolewi kwa ajili ya kuchunguzwa, bali sana sana kama kielelezo cha upendo. Kwa kufunga, Nikushukuru ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza, na tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano kutoka kwa waimbaji wetu, huku tukiendelea kuitafakari alama hii ya kazi yake huyu aliyetupenda upeo.